Ametaja hadithi al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, hadithi kutoka kwa Ummu al-Mu'minin Ummu Abdullah Aisha radhiyallahu ta'ala anha, zawju an-nabii sallallahu alayhi wasallam, mke wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Anatusimulia na kutuelekeza maisha yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qalat radhiyallahu ta'ala anha: kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yasumu hatta naqula la yuftiru wa yuftiru hatta naqula la yasum. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika dabu yake na mwenendo wake Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwingi wa kukithirisha ibada ya kufunga, hatta naqula la yuftiru, mpaka tunasema hafungui, ataendelea na ibada yake ya kufunga. Wayuftiru hatta naqula la yasum, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akifungua kwa maana ya kukaa bila kufunga, hatta naqula la yasum, mpaka tunafikia kusema huenda Mtume sallallahu alayhi wasallam asifunge tena. Kisha akasema radhiyallahu ta'ala anha, fama raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, sijapatapo kumuona Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam istakmala siyama shahrin qattu illa ramadana, akikamilisha funga ya mwezi wowote isipokuwa mwezi wa Ramadhan. Kwa maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikamilisha funga ya mwezi wa Ramadhan. Thumma qalat radiyallahu ta'ala anha, wama ra'aytuhu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na sijapatapo kumuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akthara siyaman minhu fi Sha'bana, akiwa ni mwingi wa kufunga zaidi kuliko vile ambavyo anavyofunga katika mwezi wa Shaaban, ambao ndio mwezi huu tulionao leo hii. Ibadallah, mwezi huu tulionao, mwezi wa Shaaban, kana nabiyuna sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama yukthiru siyama fihi, alikuwa mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa akikithirisha kufunga ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Walimadha kana alayhi salatu wasalam yukthiru siyama fihi, na kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikithirisha sana kufunga ndani ya mwezi huu tulionao, mwezi wa Shaaban? Qala ba'du ahli alilmi, wameeleza baadhi ya wanawachuoni ya kwamba siyamu Shaaban, funga iliyomo ndani ya mwezi huu tulionao, mwezi wa Shaaban, mithlu sunan arrawatib, ni kama mfano wa sunna za swala za arrawatib, mithlu sunan arrawatib binisbati lilmaktuba, ni mfano wa sunna za arrawatib, sunna ambazo huswaliwa qablia ili inapokuja kwa munasaba wa as-salawatu al-maktuba, zile swala za faradhi. Kama vile ambavyo mtu anapotaka kuswali salatu dhuhri, basi kunakuwa na qabliyatu dhuhri, qablia ya swala ya adhuhuri. Fakadhalika siyamu Sha'bana li Ramadhana, vivyo hivyo katika funga ya mwezi wa Sha'ban kuelekea mwezi wa Ramadhan, vivyo hivyo yatahayya al-insan, anajiandaa mwanadamu li shahri Ramadhana, kwa ajili ya mwezi wa Ramadhan. Hivyo mwanadamu atakikana kukithirisha kufunga ndani ya mwezi huu wa Shaaban akiwa anachukua maandalizi kwa ajili ya funga ya mwezi wa Ramadhan. Walidhalika kana alayhi salatu wasalam yukthiru siyama, na kwa ajili hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikithirisha sana kufunga katika mwezi huu wa Shaaban kwa sababu ya kufanya maandalizi ya kukutana na mwezi wa Ramadhan. Ibadallah, wa min manaqibi hadha ash-shahr, na miongoni mwa fadhila za mwezi huu, mwezi tulionao, mwezi wa Shaaban, annahu shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin al-muta'al, ni mwezi ambao turfa'u fihi al-a'mal, hurufaishwa ndani yake matendo, hunyanyuliwa ndani yake matendo, ila rabbil alamin, kuelekezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, matendo yote ambayo mja kayafanya fi sanati, katika mwaka mzima, basi matendo hayo turfa'u Ila rabbil alamin, hunyanyuliwa kuelekezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala almutaal. Waqad thabata alhadith, na kwa hakika imethibiti hadith alladhi sahahahu al-Albani rahimahullahu ta'ala, hadithi ambayo ameisahihisha al-Imam al-Allama al-Albani rahimahullahu ta'ala, hadithu Usama ibn Zaid radiyallahu ta'ala anhu, hadithi ya Usama ibn Zaid radiyallahu ta'ala anhu annahu qala qultu ya Rasul Allah. Anatusimulia Usama ibn Zaid radiyallahu ta'ala anhu ya kwamba nilisema kumwambia mtume wa Allah, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, lam araka tasumu shahran ma tasumu fi shahri Sha'bana, sijapatapo kukuona ukifunga kwa wingi katika mwezi wowote vile ambavyo unavyofunga katika mwezi wa Shaaban. Sijapatapo kukuona ewe mtume wa Allah ukifunga masiku mengi ukiwa ni mwingi wa ibada ya kufunga kama vile ambavyo unavyofunga katika mwezi wa Shaaban. Qala sallallahu alayhi wasallam, mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Usama ibn Zaid radiyallahu ta'ala anhu, dhalika shahrun yaghfulu an-nasu fihi au yaghfulu fihi an-nas, huo ni mwezi ambao yaghfulu fihi an-nasu, wanaghafilika ndani yake watu, watu wanaingia katika mughafala katika mwezi huu tulionao, wanakuwa wameghafilika na ibadat, hasa hasa ibada ya as-sawm, ibada ya funga. Watu tangu Shawwali imeingia mpaka kuingia Shaabani hii walikuwa mbali na ibada ya as-sawm, walikuwa mbali na ibada ya funga. Dhalika shahrun yaghfulu an-nasu fihi, huo ni mwezi ambao watu wanaghafilika ndani yake. Fahuwa shahrun, nao ni mwezi ambao turfa'u fihi al-a'mal ila rabbil alamin, ni mwezi ambao unapatikana baina Rajab wa Ramadhan, ni mwezi unaopatikana baina ya mwezi wa Rajab na mwezi wa Ramadhan. Fahuwa shahrun, nao ni mwezi ambao turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, hunyanyuliwa matendo kuelekezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mwezi ambao turfa'u fihi al-a'mal ila rabbil alamin, hunyanyuliwa matendo kuelekezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sa'imun, hivyo mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam nakithirisha sana kufunga ndani ya mwezi wa Shaaban, kwa sababu uhibbu an yurfa'a amali au uhibbu an turfa'a amali, ninapendezwa mimi kunyanyuliwa matendo yangu kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ana saimun, na hali ya kuwa mimi ni mwenye kufunga, hali ya kuwa mimi niko katika ibada ya as-sawm. La'alla Allah, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akanihurumia na kuyapokea matendo yangu kwa kheri, kuyapokea matendo yangu vizuri, kwa sababu nipo bado naendelea kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hakadha kana nabiyuna sallallahu alayhi wasallam, hivi ndivyo ambavyo alivyokuwa mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Alikuwa ni mwingi wa kufunga katika mwezi huu wa Shaaban, kwa sababu ndani ya mwezi huu hunyanyuliwa matendo ya mja na kupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ikawa ni sababu ya mtume sallallahu alayhi wasallam kukithirisha sana kufunga ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Ibadallah, kadhalika ana wa anta ibadallah, mimi na wewe tutatakikana kukithirisha kufunga ndani ya mwezi huu wa Shaaban, kwa sababu ndani ya mwezi huu wa Shaaban matendo yetu yananyanyuliwa kuelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wa min manaqibi hadha shahri, shahri Shaaban, na miongoni mwa fadhila za mwezi huu tulionao, mwezi wa Shaaban, annahu shahru iqadhi an-nasi min al-ghafla, ni mwezi wa kuamsha watu kutoka katika kughafilika. Ni mwezi ambao unawaamsha watu na kuwatoa katika mughafala waliokuwa nao. Walidhalika qala alayhi salatu wassalam, na kwa ajili hiyo qala alayhi salatu wassalam, dhalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu, ni mwezi ambao watu wameghafilika kutokana na mwezi huo. Baina Rajab wa Ramadhana, ni mwezi unaopatikana baina Rajab wa Ramadhan. Fahuwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, nao ni mwezi ambao hunyanyuliwa ndani yake matendo kuelekezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo mwezi huu tulionao ni mwezi ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja kuwa wengi katika watu wameingia katika mughafala wa kuingia katika ibada, la siyama ibadati saum, hasa hasa ibada hii ya as-saum. Ibada hii ya as-saum watu wengi wameghafilika na ibada hii katika mwezi huu tulionao. Hivyo mwezi huu umekuja na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwingi wa kufunga, kwa sababu kuwaamsha watu Ambao wameghafilika sanatan kamila, mwaka mzima tangu kuingia kwa Shawwali mpaka mwezi huu wa Shaaban, watu wameingia katika mughafala. Hivyo watu watoke katika maghafiliko waliokuwa nayo na waingie katika ibada Allah. Wa min manaqibi hadha shahr, na miongoni mwa fadhila za mwezi huu, mwezi wa Shaaban, annahu shahru alquran, mwezi huu wa Shaaban ni mwezi wa alquranul azim, ni mwezi wa kuisoma Qur'ani tukufu. Wa kama qulna, na kama tulivyosema, wameeleza wanawachuoni, siyama shahri Shaabana, funga ya mwezi wa Shaaban, mithlu sunani rawatib, ni kama mfano wa sunanu rawatib binisbati lisalawati almaktuba, kwa mnasaba wa salawatu almaktuba. Fakadhalika qira'atu alquran, vivyo hivyo kusoma Qur'an. Shahru Ramadhana shahru alquran, mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa Qur'an. Hivyo watu watakikana kujiandaa na usomaji wa Qur'an wakiwa bado wamo ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Watakikana kujiandaa na qira'atul Qur'an, usomaji wa Qur'an kila siku safha moja au sehemu katika Qur'an, wakijiandaa na usomaji mzuri wenye kudumu wa Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhan. Ibadallah, qala Salama rahimahullahu ta'ala, amesema Salama rahmatullahi ta'ala alayhi, akionyesha fadhila ya mwezi huu, mwezi wa Shaaban. Qala rahimahullahu ta'ala, shahru Sha'bana shahru alqurra, mwezi huu wa Shaaban ni mwezi wa alqurra, wale wasomi wa Qur'ani. Basi mwezi huu ndiyo mwezi wa kukithirisha sana kusoma Qur'ani ndani yake. Ibadallah, waqad kana ba'dhu salaf, na walikuwa baadhi ya wema waliotangulia, idha dakhala shahru Sha'bana, pindi unapoingia mwezi wa Shaaban, aghlaqa hanutahu, walikuwa wakifunga biashara zao, wakifunga maduka yao, wayatafarraghuna biqira'ati alquran, kisha wanachukua muda, wanajitenga kwa ajili ya kusoma Qur'an. Aina ana wa anta ibadallah, tuko wapi mimi na wewe kunako hizi tabia walizoshikamana nazo wema waliotangulia? Mwezi huu wa Shaaban walikuwa wakifunga shughuli zao, wakifunga biashara zao, kazi zao wanaziweka mbali, kisha wanajitenga kwa ajili ya kusoma Qur'an. Tuko wapi mimi na wewe katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Qur'anul Azim, ambayo hii Qur'ani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala يوم القيامة itakuwa ni hujjatun laka au alaik, itakuwa ni hujja kwako wewe itakayokutetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba huyu alikuwa akikithirisha sana kunisoma mimi, hivyo ewe Allah mhurumie, mweke katika huruma yako. Au itakuwa ni hujjatun alaik, au itakuwa ni hujja dhidi yako itakayokwenda kukusema vibaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ni juu yetu ibadallah kukithirisha sana kusoma Qur'ani ndani ya mwezi huu wa Shaaban, hali kadhalika kukithirisha sana ibada ya as-sawm. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Faya ayuha an-nasu ibadallah, hunaka tanbihatun wa ahkamun mutaalliqa bihadha ash-shahri, shahri Shaaban. Ziko baadhi ya tanbihat ambazo ni muhimu sana kuzinduana, kadhalika kutaja baadhi ya ahkam zinazofungamana na mwezi huu tulionao, mwezi wa Shaaban. Ibadallah, wa min tilkum at-tanbihat, na miongoni mwa hizo at-tanbihat allati tataallaqu bihadha ash-shahri, shahri Shaaban, tanbihati ambazo zinafungamana na mwezi huu tulionao, mwezi wa Shaaban, wallati yanbaghi ala almuslimi ma'rifatuha, na tanbihati ambazo yatakikana kwa Muislamu kuzijua tanbihi hizo, kujua uzindushi huo, kujua uzinduzi huo. Yatakikana kwa kila Muislamu kuutambua uzinduzi huo. Almubadaratu ila alqada liman aftara fi Ramadana, ni kuharakia na kupupia katika kulipa kwa yule ambaye aliyefungua katika mwezi wa Ramadhan, yule ambaye aliyekula katika mchana wa mwezi wa Ramadhan bisababi ma, Kwa sababu miongoni mwa sababu basi anakumbushwa ya kwamba miongoni mwa mambo ambayo unazinduliwa leo hii ni kupupia kwa haraka kwenda kulipa yale madeni ambayo wewe unadaiwa, kwenda kulipa zile ayamu ambazo wewe ulifungua katika mchana wa mwezi wa Ramadhani iliyotangulia. Kimbilia kulipa kabla fawati al-awan, kabla muda haujakwisha, kabla Ramadhan as-sabiq, kabla Ramadhan itakayo, kabla Ramadhan al-qadim, kabla Ramadhani ijayo. Kimbilia haraka katika kulipa yale madeni uliyokuwa nayo unayodaiwa katika Ramadhani iliyotangulia. Hakadha kana salafuna salih, hivi ndivyo ambavyo walivyokuwa wema wetu waliotangulia, kama vile ambavyo alivyokuwa Ummul Mu'minin Ummu Abdullah Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Alikuwa akikithirisha kulipa madeni katika mwezi huu, mwezi wa Shaaban, madeni ya Ramadhani zilizotangulia. Hivyo tanbihi na uzindushi ambao tunaotoa kwa nyinyi leo hii kwa wale ambao waliokuwa na madeni wanaodaiwa Ramadhani iliyotangulia, basi wajua ya kwamba muda umekaribia kuisha kuingia Ramadhani nyingine, wapupie haraka katika kulipa madeni yao ili waingie katika Ramadhani nyingine wakiwa salama pasina madeni, waweze kuifunga Ramadhani ijayo wakiwa wako salama. Ibadallah. Wa min tilkum at-tanbihat, na miongoni mwa hizo tanbihat ambazo ni muhimu kuzinduana leo hii, hurmatu takhsisi lailati an-nisf min Sha'bana bi ayi ta'atin min at-ta'at, ni uharamu wa kuhusisha lailatan nisf min Sha'ban, usiku wa nusu ya mwezi wa Sha'ban, bi ayi ta'atin min at-ta'at, kwa taa yoyote katika taa, kwa ibada yoyote katika ibada. Mathalan, mtu akahusisha lailatan nisf min Sha'ban bisalah, akahusisha usiku wa nusu ya mwezi wa Sha'ban kwa ibada ya as-salah. Hili ni jambo mamnua shar'a, ni jambo limekatazwa na sharia ya Uislamu. Hapaja kuhusishwa ibada yoyote ndani ya mwezi huu wa Shaaban kwa umaalumu wake, kwamba mtu aifanye ibada hiyo kwa sababu ya kuingia mwezi huu wa Shaaban, kama wanavyofanya baadhi ya watu. Kuna baadhi ya watu wanahusisha baadhi ya ibada katika mwezi huu wa Shaaban kwa sababu ya uwepo ahadith ambazo zimekuja, hadithi dhaifa, kama wanavyosema ulama, hadithi hizo ni hadithi dhaifa, lam yathbut shay'un 'an an-nabii sallallahu alayhi wasallam, hapaja thibiti chochote kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, wala an as-sahaba al-akarim radiyallahu ta'ala anhum, wala kutoka kwa masahaba radiyallahu ta'ala anhum, wala an salafina salih, wala kutoka kwa wema wetu waliotangulia. Waqad su'ila al-imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala an dhalik, na al-imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala aliulizwa kuhusiana na jambo la kuhusisha ibada maalum ndani ya mwezi huu wa Shaaban, faajaba rahimahullahu ta'ala, akajibu rahmatullahi ta'ala alayhi, takhsisu yawma an-nisf min Shaaban, kuhusisha siku ya nusu ya mwezi wa Shaaban bil ibadati au siyam, kuihusisha siku hiyo kwa ibada au kuihusisha siku hiyo kwa funga, siku ya nusu ya mwezi wa Shaaban, ni amrun la asla lah, ni jambo ambalo halina asili katika sharia ya Uislamu, bal huwa bid'a, bali kufanya hivyo ni uzushi, na uzushi umekatazwa katika sharia ya Uislamu. Haitakikani mtu kuja na ibada ambayo hakuifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam wala masahaba wake, haitakikani, ni uzushi, anasema Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Wal ahadithu allati jaat fihi, na hadithi ambazo zimekuja ndani ya mwezi huu wa Shaaban zikihusisha ibadati maaluma ndani ya mwezi huu wa Shaaban, kulluha dhaifa, hadithi zote ni dhaifu. Hivyo haitakikani Muislamu kuihusisha ibada yoyote katika ibadat maalumu ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Ibadallah. Wa min tilkum at-tanbihat, na miongoni mwa hizo at-tanbihat ambazo ni muhimu kuzinduana leo hii kabla fawati al-awan, kabla muda haujakwisha, ni hurmatu siyami yaumi shak, ni uharamu wa kufunga siku ya ashak, wa huwa yaumu 30 min Shaaban, nayo ni siku ya tarehe 30 ya mwezi wa Shaaban, siku ambayo kuna kuwa na mashaka ndani yake. Hili jambo limekatazwa na sharia ya Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema, man sama yawma shak, yoyote atakayefunga siku ya ashak, siku ya tarehe 30 ya mwezi wa Shaaban, Atakayefunga yoyote ndani ya siku hiyo, faqad asa Abul Qasim alayhi salatu wassalam, kwa hakika amemuasi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam fi hadithin akhara, katika hadithi nyingine amekataza kwa katazo la wazi, la tuqaddimu ramadana bisawmi yawmin au yawmaini, msiutangulie mwezi wa Ramadhan kwa kufunga siku moja au siku mbili, illa rajulan, isipokuwa mtu ambaye kana yasumu sauman, ambaye alikuwa akifunga funga, falyasumhu, basi na aendelee. Kama yule mtu ambaye alikuwa akilipa, labda mathalan imeangukia malipo yake, kulipa kwake kumeangukia mpaka siku ya mwisho, siku ya tarehe 30 ya mwezi wa Shaaban, basi huyu amepewa ruhusa na sharia ya Uislamu kuendelea kufunga kwa idadi ya masiku ambayo atakomea katika kulipa kwake. Ibadallah, hizi ni baadhi ya tanbihat. Lazima sisi Waislamu tuzinduane ili watu wafahamu ni wapi tulikotoka na wapi tunakokwenda. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna mawlana innaka tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka wa a'da'a ad-din. Wa salli allahumma wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.